Huyu anaumwa mguu, nabii.
Umekuwaje?
Mguu umekuwa tu, ulianza kuvimba tu ukatokea kama kifutu, ndo ukawa umekuwa hivi.
Huo ni kwa muda gani?
Hii ni nafikiri sasa nina mwaka.
Mwaka.
Chanzo ilikuwa ni maumivu makali kwenye goti, hatimaye nikatumia dawa ili nijisikie nafuu, pakatoka tezi. Tezi nikaenda fanya x-ray, akaniambia bwana, hii tezi imeota kwenye mfupa hospitalini Bombo Tanga, hospitali ya mkoa. Kufanyia operation kabla nyuzi hazijatolewa ule uvimbe ukarudi tena. Dokta akasema nitajitahidi sana kwa makini, huenda labda kuna makosa niliyofanyia. Akarudia tena. Kurudia basi sio kwamba palivimba pale kwenye chanzo cha tezi, bali lilivimba goti zima. Kwa hiyo hapo unapopaona mtumishi wa Mungu pameshakula operation tatu na mpaka sasa hivi bado pamevimba.
Na huwezi ukatembea?
Na bila fimbo mbili au support sina ujanja huo.
Utembei kabisa.
Sitembei, mtumishi.
Naomba maji ya upako. Sema amen. Hawezi akatembea, Yesu atamtembeza leo katika jina la Yesu. Ungeshangilia na wewe upokee muujiza wako katika jina la Yesu. Natangaza huyu baba amepokea muujiza wake leo. Na urudisha kwenye hali yake ya kawaida ndani ya siku 7 katika jina la Yesu. Ninatangaza huu mguu umekuwa salama kuanzia leo katika jina la Yesu. Kokote alikokata miguu yake wakarudisha, sasa ninauchomoa miguu yake kule na ninamrudisha hapa katika jina la Yesu Kristo. Baba, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Simama. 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 Tembea juu. Njoo. Njoo tu. Njoo. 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 Natangaza amekuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Na anaitwa nani? Nani? Christopher.
Christopher Makange.
Christopher, piga tu njoo. Njoo. Ndani ya siku 7 uvimbe huu mguu utarudi nomo kama mguu wa kulia. Neno la nabii ni sheria, nimetoa tamko katika jina la Yesu. Alikuja na fimbo, akatembea bila fimbo. Mzima, amekuwa mzima, amekuwa mzima, amekuwa mzima. Na wewe vitu vyako vianze kutembea katika jina la Yesu. Njoo, njoo. Amekuwa mzima katika jina la Yesu. Mifupa yake ilikuwa isikii madawa na operation. Leo mifupa yake imemsikia Yesu katika jina la Yesu. Na nataka niwaue watu wawili waliosababisha hicho. Nataka niwaue watu wawili waliosababisha hicho. Alikuwa anaweza kutembea hivyo bila magongo kwa muda mwaka moja. Kwa mara ya kwanza ametembea bila magongo. Kisichowezekana kwa mwanadamu kwa Yesu anawezekana. Ni leo hii mara ya kwanza anatembea bila magongo. Christopher, ni mara ya kwanza unatembea bila magongo.
Naam, naam.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Kwa mwaka moja.
Kwa mwaka mmoja.
Umetokea Tanga.
Nimetokea Tanga.
Hapo umekuja kufanya nini?
Hapa nimekuja kwa ajili ya huduma.
Kwa ajili ya maombi.
Na kwa ajili ya maombi.
Ulisikia redioni?
Nilisikia redioni.
Kutokea Tanga.
Kutokea Tanga.
Umekuja. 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 Nimekuponya kwa jina la Yesu Kristo.